Na hii leo nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza, lakini pia unayenitizama. Jamani, kuna mambo ambayo unatakiwa uyajue kuhusiana na zile nywele za sehemu za siri. Unajua jina lake haswa. Sasa wewe utaliita hilo jina lake, lakini mimi hapa ndani nataka kuzungumzia kuhusiana na mambo ambayo unatakiwa kuyajua kuhusiana na hizo nywele za sehemu za siri. Kwanza kabisa, jamani, yote 9, 10, hizo nywele haziwezi kabisa kuwa rasta. Sawa eh? Manake kuna wengine wananiuliza hivi, jamani, mume wangu mimi hanyoi hizo nywele, itakuwaje? Si atafuga rasta? Nakwambiaje, hizo nywele haziwezi kuwa rasta. Tofauti na nywele za kichwani, nywele za siri zina ukomo wa kukua, ambapo ukomo wake wa kukua huwa ni mwezi mmoja. Sijui unafahamu? Yaani hata ukanyoa kipara kisha in a span of 1 month basi hazikui tena, mpaka tena utakapo sema unafanya usafi wa mazingira, ufieke hizo nyasi mpaka kiwanja kiwe cheupe. Jambo jingine ambalo unahitajika kujua kuhusiana na hizo nywele za sehemu za siri, yaani sijui hii ipoje ipoje wanaume, ili mtaniandikia kama ni ukweli ama ni urongo, ila wanaume wanavutiwa sana na harufu ya hizo nywele. Yaani wanaume wanavutiwa sana na harufu ya hizo nywele za wanawake kwenye sehemu za siri, kwa sababu huwa inatoa harufu maalum, sawa, inajulikana kama pheromones, sawa eh? Sasa inampatia mwanamume ile hamu, ile ashki ya kutaka kuvumbulana. Sijui kama ile ulikuwa unalijua. Muda mwingine utapata wanaume wengine wanakuambia, bwana, mimi kwenye kipochi manyoya sitaki unyoe kipara. Bora hata ukisema unanyoa basi fanya kama unanyoa mohawk fulani hivi. Naijua style ya mohawk kunyolewa wewe. Sasa anataka kile kipochi manyoya unyoe, lakini ufanye kama style ya mohawk hivi, ili mradi zile nywele ziwe ziko pale. Sawa? So inampatia kale kaharufu. Ni kama vile ambavyo ukiketi na mwanamke kuna kale kijiharufu ambacho kinajiandaaga chenyewe, yani kulead kwenye kuvumbulana. Mpaka mwanamume akiketi anajua hapa kweli mimi nimeketi na mtu mzima mwenzangu. Sasa sawia na hizi nywele za sehemu za siri, kuna baadhi ya wanaume huwa wanapenda sana ile harufu yake, kwa sababu inawapatia motisha, inawapatia maamsha, inawapatia maanjam, inawapatia ile ashki ya kuvumbulana. Upo? Jambo jingine ambalo unatakiwa kujua kuhusiana na hizo nywele za sehemu za siri, jamani, rangi ya hizo nywele ni tofauti na rangi ya nywele za kawaida. Sawa? Jambo jingine, hizo nywele za sehemu za siri, yani kwa mwanamume huwa ni ngumu sana. Yani texture yake ni ngumu ukitofautisha na ile ya mwanamke. Kitaalam ni hivi, hizo nywele za siri kwa upande wa mwanamume huwa ni magumu alafu manene zaidi kuliko yale ya mwanamke. Kama unashindana na mimi leo, fanya hiyo research. Mchukue mke wako alafu na wewe mwenyewe ujiangalie, ujue ili nalolizungumza ni la kweli ama la urongo. Sawa? Wewe na mke wako, kwa sababu nimekwambia mwanamume ya kwake huwa ni ngumu sana, hizo nywele huwa ni ngumu sana, alafu magumu, tofauti na mwanamke wako ama mke wako. Haya, nyani na binadamu ndio wenye hizo nywele za siri peke yake.
Katika viumbe vyote duniani, binadamu na nyani ndiyo viumbe pekee wenye nywele za sehemu za siri. Jambo jingine ambalo unalohitajika kulijua, jamani, umri unavyokwenda ukuaji nao unapungua. Umri, yani kadri umri unavyokwenda ukuaji wa hizo nywele za siri hupungua, alafu inaanza kupukutika. Unajua kupukutika ni kama vile unapukuta mahindi. So the older you get, hizo ukuaji wa hizo nywele pia zinapungua. Sijui kama unanielewa. Sasa wewe kama ulikuwa hujui ama hukubaliani na haya maneno yangu, jianze kujichunguza. Sawa eh? Na hayo ni mambo muhimu ambayo ilikuwa nataka uyafahamu sana kuhusiana na sehemu zako za nywele za siri.